Zangu ndugu viongozi, kama nilivyosema hapo awali, leo hii ni siku ya kongamano mafunzo kwa wajasiriamali, na mimi naomba nitumie darasa hili kama uzinduzi wa kongamano hili, lakini kama sehemu ya mchokozi wa mada mbalimbali ambazo zitakwenda kutolewa katika siku hizi za mafunzo. Nalo kwenda kuongea lisionekane kama hotuba, ionekane kama sehemu ya mafunzo, kama sehemu ya maisha ambayo na sisi tumeishi. Lakini napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mungu, hawa viongozi waliokuwepo mbele huku wote na ninyi wote, wazazi wetu, maisha yetu yametokana na ujasiriamali. Hakuna kati yetu huku aliyezaliwa akakuta mzazi wake kila kitu amemwekea akafika hapa alipo. Sote tumeanza kupanda ngazi. Nikupongeze sana mkurugenzi kwa jambo hili ambalo umelifanya. Hivyo naomba mniunge mkono tumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu sisi wa Ilala kwa kushirikiana na taasisi nyingine tutoe mikopo ya zaidi ya bilioni 14. Ni halmashauri pekee Tanzania inayokwenda kutoa mikopo mikubwa kuliko maeneo mengine yoyote katika halmashauri zote hapa Tanzania. Hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais ametambua halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni halmashauri pekee ambayo ina watu wengi kuliko halmashauri yoyote Tanzania. Idadi yetu kwa mchana ni zaidi ya milioni 3. Usiku tuko milioni 1.6. Hivyo kazi tunayofanya Ilala ni kubwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wilaya yetu ya Ilala inatoa mikopo kwa wanaofanya biashara katika eneo la Ilala. Haitoi mikopo peke yake kwa wanaolala. Jitizame wewe mjasiriamali ulio mbele yangu. Wengi mnatoka nje ya wilaya ya Ilala. Lakini mnapokwenda mbele ya mkurugenzi kuomba mikopo, mkurugenzi anawauliza mnafanya biashara wapi? Nilimuuliza kakaangu Malecha, unakopa katika halmashauri yetu, wewe unalala wapi? Akasema mimi mdogo wangu mimi na wake wawili. Sasa sijui ni kweli, nitamuuliza tena baadaye hiki alichoniambia ni kweli. Lakini hao wake wawili wote wako nje ya wapi? Ya Ilala. Lakini anapatia mikopo wapi? Hapa. Ukienda soko letu la Kisutu ili hapa, wako mama zangu ambao tunafanya biashara hapa, mama lishe. Tunapata mikopo, lakini pia sio lazima tunatoka wapi? Tunatoka Ilala. Ilala tunaangalia wapi unapofanyia nini? Unapofanyia biashara yako. Nikushukuru sana mkurugenzi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha nyingi sana kwenye wilaya yetu. Kutoa elimu. Kwa nini elimu? Tunaamini tumepewa fedha nyingi sana za mikopo. Huwezi ukampa mtu fedha bila kumfundisha namna anavyokwenda kutumia mikopo yake. Ni imani yetu mafunzo ambayo tutakayokwenda kupata leo na kesho yatatusaidia watu wetu na wafanyabiashara na wajasiriamali kukua, kustawi kiuchumi. Ni imani baada ya mafunzo na baada ya mikopo mtabadilika, ili wale wanaokwenda kukopa waweze kurejesha fedha zao. Lakini jambo la pili ni kuweza kujua sheria na taratibu za mikopo. Amesema mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam, mikopo sisi tuliokuwa tunatoa zamani ni tofauti na sasa tunakwenda kutoa. Tunashirikiana na taasisi za kibenki kwenda kutoa fedha. Wengi wanauliza, wanataka kujua namna gani wanapata mikopo. Ndugu mkurugenzi na ndugu viongozi, walikuja mama zangu ambao ni watumishi kutoka maeneo mbalimbali, walikuja ofisini. Ni wasomi, wengine ni wanasheria, hawajui namna gani wanaweza kupata mikopo ya halmashauri. Huo ni ukweli ulio wazi. Wengine wameishia wakilalamika kwamba hatujui na mikopo hatupati, ni kwa sababu hawapati nafasi ya kwenda kujifunza namna gani unaweza kukopa mikopo ya halmashauri. Hivyo leo hii ni siku muhimu ambazo watu wanaweza wakajua sheria, taratibu za kupata mikopo hii ya halmashauri, lakini kujua namna gani wanaweza wakaanza kurejesha na marejesho yao ya fedha hizo ambazo wanaweza kupata. Jambo la tatu, wanakwenda kufundishwa namna ya usimamizi wa miradi. Uzoefu unanionyesha Wengi wanaokwenda kuanzisha miradi, wakati mwingine miradi inashindwa kufanikiwa kwa sababu hawana elimu ya miradi wanaoifanya. Wako watu wanakopa, unakuta mtu anakopa milioni 300, anakopa milioni 400, lakini kwenye mkopo wake ameweka kununua nyumba au kununua gari. Huyo ukimwangalia unajua kabisa hawezi kufanya marejesho, kwa sababu gari analotaka ni la kibiashara. Gari analotaka au nyumba anayotaka ni kwa ajili ya kwenda kufanyia yeye hiyo biashara. Ukimuuliza fedha zitakurudisha ile mkopo utapata wapi, utakuta sehemu ya fedha inayobaki ndio inayoenda kumletea faida. Leo hii mtakwenda kufundishwa faida na ujuzi wa kufanya biashara, na hususan katika jiji letu la Dar es Salaam.
Mheshimiwa mgeni rasmi, itakumbukwa kwamba mwaka jana mwezi wa 4 2023 zoezi la utoaji wa mikopo lilisitishwa na serikali. Lakini mwaka huu mwezi wa 4 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake na kwa dhamira njema ya wananchi walioko kwenye makundi haya ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu na wananchi wengine wote, alirejesha tena utoaji wa mikopo ya 10%. Tunayo sababu ya kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake na dhamira yake katika kuwakomboa wananchi kiuchumi kwenye makundi haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, unafahamu kwamba wakati wa utoaji wa mikopo hii ya 10%, kipindi cha nyuma kabla ya kusitishwa, iligubikwa na changamoto kubwa, namna ya urejeshaji wa mikopo, lakini wajasiriamali wenyewe kujua nini wanafanya wakati mwingine ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo wajasiriamali kwenye makundi haya walikuwa wakati mwingine wanajiunga na biashara zinakufa, wanabaki kwenye madeni makubwa, na madeni hayo yanawagharimu wao wenyewe na familia zao, kwa sababu mwisho wa siku ukikopa ni lazima urejeshe. Kwa kutambua maumivu hayo, Mheshimiwa Rais akaona ni vyema kuwe na utaratibu mwingine mpya wa utoaji wa mikopo ya 10%, ambapo kwa halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam na wilaya yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuliteuliwa kati ya halmashauri 10 za mfano ambapo mikopo hii sasa itakwenda kutolewa kwa njia ya kibenki. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaamini ndani ya jiji la Dar es Salaam, ndani ya wilaya yako, baada ya dirisha hili kufunguliwa mwezi wa 7 rasmi na Mheshimiwa Rais, tumepitishana kwenye mafunzo sisi wataalamu, na uzuri ni kwamba katika mwongozo mpya huu wa utoaji wa mikopo, ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya inahusika moja kwa moja, na hivyo tunaamini ulinzi wa fedha hizi utakuwa ni salama. Lakini dhamira yetu tukasema hapana, hatuwezi tukaanza kutoa mikopo hii bila ya wananchi hawa kufahamu. Tumekuwa na mafunzo kwenye kata zetu zote 36, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na tukasema tuwe na hitimisho, na tunakushukuru sana kwa kuridhia kwako kufika kwa ajili ya kuzindua siku mbili hizi ambazo zitakwenda kutoa dira zaidi ya utoaji wa mikopo ya 10% Na